Kuweza kuchukua ubingwa wenu mara 28, lakini miaka 4 leo mmerudisha heshima yenu. Hii ina maana gani kwenu?
Kwa sisi wanayanga tunasema kwamba soka limehamia ni upande wetu. Unajua mbwa kulia kupokezana. Kwa hiyo tumelia kwa miaka 4, lakini kwa sasa hivi wananchi na hakika wote tuna furaha. Kama siku ya leo tumeona Mayele pale kafanya yake, katupia mbili, simeona eh? Na mechi ilianza ilikuwa ngumu sana. Umeona spidi walioanza nayo ni kubwa sana, lakini tunashukuru Mungu ubingwa upo kwetu, kwa sababu na hakika tusingekuwa mabingwa tungewapa msemo sana Makolo. Lakini hii imekuwa ni funzo kwa Makolo, na yote atakayekuja mbele yetu sasa hivi sisi tunachinja.
Wewe kama shabiki wa Yanga furaha yako ikoje sasa? Maana miaka 4 ulikuwa unaona ile furaha kwa wenzio.
Mimi furaha yangu ni kubwa sana yani, kwa sababu nishalia ni sana nyuma huko. Umeona nilikuwa nakuja uwanjani lakini hamna kitu, lakini sasa hivi Yanga inanipa furaha. Yani vile vile yani yale mazambi ya nyuma yote nishasahau. Yani sasa hivi najua na mtu mpya kama nina timu mpya, umeona? Ndio hivyo yani raha tunakuwa na Yanga na mimi ningependa serikali yetu ingetufikiria kidogo. Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu angetufikiria siku ya kesho, angetupa hata mapumziko, tungefurahi au tungechelewa hata kuamka kidogo. Ni hayo tu.
Peti, tunasema kwamba ilisha kutokea ile miaka 4 ikakufanya wengi kinyongo kuto kushangilia mpira. Unaona miaka 4 tuna ubingwa aina yote.
Ni kuna siku ilishanitokea, ni kwa kila nikija uwanjani tunachezea, kila nikija uwanjani tunachezea. Kwa hiyo ni kuna siku niliingia kwenye gari nililia sana. Nikasema ni kwa nini mimi Yanga ananifanyia hivi? Lakini kumbe video vyangu nilikuwa naambia bwana subira uvuta heri. Na kweli tumesubiri na sasa hivi ni msimu wetu na ni wakati wetu. Yeyote atakayekuja mbele tunafunga.
Umemtaja Mayele leo amefunga goli zake mbili. Lakini kuna watu walikuwa wanamshangilia Mpole kwa maana ya kuwa pale juu, lakini Mayele sasa kamfikia na amempita. Neno la kuambia watu ambao ni timu Mpole wanamshangilia Mpole.
Sasa hivi hatuwezi kumzungumza tena Mpole, sasa hivi ni Mayele tu. Yaani sasa hivi ni Mayele, mambo ya Mpole tena tuyasahau. Ni kwa sababu ni magoli mangapi amefunga leo?
Mawili.
Kwa hiyo ana mangapi?
16.
Na yule ana mangapi?
15.
Sasa unaona vipi hapo?
Tuambie neno moja bwana Coastal Union sasa mnawafuata pale Shamri Abedi.
Mjini Arusha. Bwana sisi tunasema kama hapa tumewafunga tatu, mimi na hakika ni kule itajidabu itakuwa sita. Asanteni ndugu zangu.